Ni sisi wana Simba, kwa sababu akiwa kwenye ubora wake Joshua Mutale, ni sisi ndio ambao tutanufaika na matunda yake.
Msemaji, kiu ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kumuona Elie Mpanzu. Na tujamuona leo.
Hamjawa updated bado kwamba ashaingizwa kwenye mfumo ama la?
Hamjamuona?
Tujamuona akicheza maana.
Mi mwenyewe nina shauku na nina hamu kama uliokuwa nayo wewe ya kumuona Elie Mpanzu, na leo nimesikitika sijamuona. Yote kwa yote, Elie Mpanzu, leo tulikuwa kwenye harakati za kuhakikisha tunakamilisha masuala mazima ya vibali, ma ATC na kila kitu ili aweze kucheza. Dakika za mwisho sana ngoma ikashindikana, na tayari alikuwa kwenye program ya mwalimu ya kucheza hilo. Kwa hiyo alikuwa anaua mbavu moja Kibu Dennis, mbavu moja anacheza Mpanzu. Ingekuwa hatari sana baba.
Mpaka mwalimu anamweka kwenye
Ken Gold wamshukuru Mungu, kusema ukweli Mpanzu hajaanza nao, lakini imani yetu ni kwamba hadi kufika mechi ya tarehe 21 Mpanzu atakuwa ameshakamilisha kila kitu na atakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Simba mna raha kiasi gani?
mpaka mwalimu anamweka kwenye program, manake bado uko moto kweli kweli. Kama mwalimu anaamua kumweka kwenye program, manake moto wake bado ni mkubwa mazoezini.
Ya, na hiyo ni faida kubwa kwamba tunamuingiza mchezaji kuja kuitumikia Simba dirisha dogo, ambaye kimsingi tayari ni mchezaji wa Simba kwa sababu anafahamu falsafa, anafahamu maisha, anafahamu mazoezi, anafahamu mazingira yote ya Simba Sports Club. Kwa hiyo atakapoingia ndani ya kikosi chetu anaingia moja kwa moja kwenda kuuwasha.
Semaji, leo kwa mara ya kwanza tunamuona Nouma na Shabalala wote wakiwa uwanjani.
Mmeutumia vyema uwanja mpaka sasa hivi Ahmed.
Hii inaitwaje?
Kiwango cha Valentin Nouma very impressive kusema kweli. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Ni mchezaji ambaye kusema kweli anavutia kumwangalia, namna ambavyo anashambulia, namna ambavyo anakaba. Na baadaye mwalimu akamuingiza Mohamed Hussein Shabalala, wote wakakaa upande mmoja. Bahati mbaya wakati Shaba na Nouma wanakaa upande mmoja, tayari Nouma alikuwa ameshaumia, lakini vinginevyo kama angekuwa bado kwenye utimamu wake leo hii wangelala na viatu mabeki wa pembeni wa timu ya Ken Gold, kwa sababu Shaba anapeleka moto na Valente anapeleka moto. Ni ubaya ubwela.
Ahmed, mpaka sasa nimeshautumia vizuri uwanja wa KMC. Wapo ambao wanakuja kujaribu bahati yao kesho hapa.
Tunawaombea mabaya,
Kesho hiyo.
tunawaombea mechi yao ya kwanza hapa KMC wapate mabaya, mabaya, mabaya ya wakute. Amekuja kwenye geto la Muhuni, tunaamini mabaya yatamkuta.
Mafungwa ngapi?
Sijui ngapi, lakini mabaya yatamkuta.
Ulisema akicheza hapa mwakani namuona ligi daraja la kwanza.
Anaweza akashuka daraja asipojiangalia.
Bado msimamo wako ni huo.
Majasusi wetu wanaendelea na kazi, hatuwaachi walipo, tupo.
Hawajakoma.
Penda endelee kuhama kila siku.
Mwisho wa siku watahamia Bukoba.
Unasemaje, shukrani.
Bwana, semaji, nataka tumalizie hapo, safari inaelekea.
Asante. Kesho airport.